Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu kwenye habari zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa siasa eneo la Mlima Kenya zinaendelea kupigwa na ambapo viongozi mbalimbali wanaendelea kufanya kampeni kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anateuliwa kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Hii leo yule ambaye ni naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Profesa Kithure Kindiki, amefanya mkutano na wale ambao ni viongozi na pia wanabodaboda kutoka kaunti ya Meru kule eneo la Irunduni mbikiwa nyumbani kwake, ambapo wameweza kuzungumzia masuala kadha wa kadha. Kwenye mkutano huo, Kindiki ameonekana kumshambulia Rigathi Gachagua akisema kwamba sasa safari hii mambo ni tutam, akimshambulia Rigathi Gachagua akisema kwamba itakuwaje sasa baada ya uongozi kuweza kuelekea upande wa Mount Kenya East, sasa ndio viongozi wa upinzani wamekuja na one term, na ambapo sasa Kindiki amesema kwamba liwe liwalo, lazima wataweza kumuunga mkono Rais William Ruto, ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba kuna mbinu ambayo yule ambaye naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki anaitumia kuhakikisha kwamba hanyang'anywi ama hapokonywi uongozi na Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027. Kumbuka kwamba pia Kindiki angependelea sana kuendelea kushikilia nafasi ya naibu wa rais, kwani taarifa zimekuwa zikienea kwamba iwapo hataweza kuleta kura za eneo la Mlima Kenya, basi huenda akaondolewa kama naibu wa rais. Ndio maana siku za hivi karibuni, kama umekuwa ukifuatilia kwa undani sana, Kindiki amekuwa akifanya mikutano na viongozi kutoka maeneo mbalimbali katika eneo la Mlima Kenya ili kuwashawishi viongozi hao kuweza kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto, na ambapo siku ya leo wameweza kufanya mkutano huko maeneo ya Tharaka Nithi, ambapo Kindiki ameendelea kuwashawishi wakazi wa Meru kuweza kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto, hii ikiwa ni mbinu pekee ambayo itaweza kumwokoa Rais William Ruto, kwani tayari Ruto ako na wasiwasi kuhusiana na kura za eneo la Mlima Kenya. Lakini hebu tuweze kutazama video hii, Kindiki akiweza kumuonya na kumrushia cheche za maneno aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini.
Deputy President wa Kenya. Alafu mtu mwingine anakuja hapa anasema one term. How? How? Mbona hawakusema siku ile ingine? Hiyo one term mbona imeanza saa hii? Mbona hawakusema siku ile ingine watu wengine walikuwa kwa viti? Ati saa hii ndio wamepata ulimi wa kusema one term? Hapana. No. No. Hapana. Ati saa ile tumefikiwa, saa ile namna hii namna hii tumefikiwa, alafu saa hii ndio unakuja na ukora wa kusema mutakubali? Mutakubali ati tutoke kwa serikali tuende wapi? Twende tukahangaike huko nje? Hapana, no way, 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 no way. Ni fire, ni two term. Hawajasikia ni two term, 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 ni two term. Vijana ni mbwekse, ni mbwekse, ni mbwekse. Naomba tusimame, ni mbwekse, ni mbwekse, ni mbwekse, ni mbwekse, ni mbwekse, ni mbwekse, ni mbwekse. Ali kuna watu walikuwa wanasema ati Meru ho, ati hii serikali haitakikani Meru. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Hii serikali saa hii tunaharakisha hii Meru level 5 hospital ifike level 6, ikuwe kama Kenyatta National Hospital. Tunaharakisha tuanze ujenzi wa Nithi Bridge ambayo watu wengi wetu wamepoteza maisha. Tunajenga masoko 21 katika Meru. Gakoromone ndio hiyo. Sasa alafu mtu mwingine anakuja hapa na Kiingereza ya bure na Kiswahili, alafu anasema sijui tamu ngapi. Sio ni uongo? Waende wasiende? Waende wasiende? Wapotee? Waende one way? Wacha nione wale wanasema waende, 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 waende. Yeah. Waambie Meru ni two term.